Uhali gani mtazamaji wa ASAM Online TV? Leo ripoti za ASAM Online TV zipo katika afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi ambapo tutaenda kuzungumza na wazee, na pia hapo jana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ndiye alikuwa mgeni rasmi, lakini leo ripoti za ASAM Online TV zitaenda kuzungumza na wazee. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim. Usisahau kusubscribe, comment na kushare ili wa kwanza kupata video zetu.
Ni angalau sifa hiyo tunayo, sifa ya kwamba ni nchi ina amani, ni nchi ambako iko jitihada ya watu hawa kujiona ni wamoja, ni Watanzania. Hatujakamilika.
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar umetuletea faida au manufaa kwa sisi watu wa Unguja, na si muungano si wa ajabu kusema kama ajabu muungano. Tokea hapo tangu asili
Wakina mama, asanteni sana. Kabla sijasema neno lolote katika umoja wa kina mama, wajibu wangu leo nitoe hadithi fulani. Mwaka wa 1957 kiliundwa chama cha Afro Shirazi Party kwa madhumuni ya kugombania uhuru wa visiwani Unguja na Pemba. Uhuru wenyewe, wananchi wa visiwa hivyo wajitawale wenyewe, wapate serikali chini ya mamlaka yao wenyewe.
sisi Tanganyika na Zanzibar tuko pamoja na wamoja, na karibu ukitembea ukienda huku na pale utatukuta tuko sie kwa sie, katoka Tanganyika hapo ama katoka Kilwa, katoka Lindi, katoka Songea, wamekuja zao hapa tena, tumezidi tumekuwa wengi. Kwa hivyo muungano si kitu cha maajabu kwa kuungana vyama vyetu, chama cha TANU na cha Afro Shirazi Party kuwa kimoja, si kitu cha ajabu, vitu cha uhakika na ndio vilivyotuletea hasa maendeleo katika nchi yetu hapa Zanzibar petu. Kabla ya muungano tulikuwa si watu wa Unguja hapa, tukisema tunataka kwenda Dar es Salaam, tunataka twende na pasipoti, tuwe na vyeti, vikaratasi vinaandikwa, umeruhusiwa kwenda kama kule ugenini na ilhali kule kwetu. Na wale wa kule pia wakitaka kuja hapa walikuwa wapate hivyo ndo waje. Lakini alhamdulillah kwa huu muungano sie tunakwenda, wao wanakuja kokote mipakani hasa tunafika mpaka mpaka wa Tanganyika, watu wanatoka wanakuja hapa na sisi tunakwenda mpaka kunako mipaka na tunarejea, tuko katika hali ya usalama. Kwa hivyo muungano si mbaya, muungano mzuri, muungano wenye kutuletea maendeleo yetu. Hata hivi utaona, na ndio maana viongozi wetu waliotangulia, Mungu awarehemu na wengine waweke mahala pema pale panapostahiki kuweka, wakaona muono wa mbali kabisa, wakaunganisha vyama, wakaona bora waunganishe chama, na wameunganisha chama cha Afro Shirazi na chama cha TANU, tukawa moja, tunafanya mikutano, tunaendeana kichama, tunaongozana na kuelekezana. Baada ya hapo viongozi wetu pia wakaona kuna haja ya kuunganisha nchi zetu mbili, Tanganyika na Zanzibar, kuwa kitu kimoja, ili kwa kuna msimamo maalum madhubuti wa nchi yetu, kwa sababu sisi wamoja tu. Akija adui yoyote akipiga Dar es Salaam ndo kaipiga Unguja, akija yoyote akitupiga sisi ndo kaipiga Dar es Salaam. Kwa hivyo sisi tuko pamoja katika kuondosha haya, na ndio maana Viongozi wetu wakaungana, tukafanya muungano wa serikali, tukawa tuna serikali moja badala ya kuwa serikali tatu, serikali nne. Ijapokuwa hapo kati kwa kati hapo kuna wengine walisema wataka serikali tatu. Serikali tatu zina maana gani? Serikali mbili tu, ya Dar es Salaam na ya Zanzibar, imekuwa serikali moja, muungano mmoja, kitu kimoja, kama kilipokuwa chama chetu kimoja, chama cha TANU na chama cha Afro Shirazi kimoja, na mradi mambo yetu yote yamekwenda kwa pamoja na umoja umoja. Maendeleo yako mazuri makubwa, alhamdulillah. Maanake hata siwezi kuyahesabu au kuyataja kama moja, mbili, tatu. Maendeleo tumepata maendeleo ya nchi ya kweli kweli. Ano macho haambiwi tizama, alokuwa hana mashikio haambiwi sikia. Umeona wazee wa zamani wamesema kwa maana yao. Muungano wetu umeleta faida, na nyinyi wenetu pia mnaona kwamba sasa tuna maendeleo ya kikweli kweli kwa ajili ya huu muungano. Kinachofanywa bara na Unguja kinafanywa hicho hicho, kinachotengenezwa kule na sisi hapa Zanzibar tunakipata. Kwa sababu gani? Ya maendeleo yetu, msimamo wetu, hatuyumbi, hatubabaishwi. Nashukuru alhamdulillah, marais wetu, rais wa Muungano na rais wa Zanzibar wako kitu kimoja, lao moja, pamoja na sisi wafuasi wao. Ndio, ndio, sio, sio, sisi tuko pamoja na wao.
Nje ya muungano kuna wao wa Pemba, sisi wa Unguja. Nataka mjue hivi. Nataka mjue hivi. Nje ya muungano hakuna sisi Wazanzibari wao wa Tanganyika. Hakuna. Hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Tanzania, Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa sawa na kula nyama ya mtu. Kila nyama ya mtu utaendelea kuila.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kushuhudia muungano wetu tangu wakati wa ukombozi wa Tanganyika na mapinduzi ya Zanzibar. Nianze kwa kuwapa heko viongozi wetu waasisi, Mzee Abedi Amani Karume na Mwalimu Julius Nyerere, kwa kuwaza umuhimu wa muungano wetu huu na kutuletea sisi wananchi ambao tumekubali kwa hiari yetu na kwa moyo safi kabisa. Muungano wetu huu haukuja hivi hivi tu, lakini muungano asili kiutamaduni na kimaisha vile vile. Kulikuwa lazima nchi mbili hizi ziungane baada ya uhuru. Kwanza ni kwa sababu ya culture ya watu wenyewe, wako karibu sana, nchi hizi zilikuwa ziko karibu sana, na kwamba walikuwa wakihusiana wananchi kwa mambo mengi sana, kwa ndoa, kwa michezo, kwa kubadilishana mawazo, na mpaka mbinu za kukomboa hivi visiwa vyetu na kuikomboa Tanganyika. Watu wa pande zote mbili walifanya kazi hiyo. Muungano wetu huu ni muungano wa nchi mbili, Zanzibar na Tanganyika zamani, na sasa tumekuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ni muungano ambao umetupa tija kubwa sana katika suala zima la kiuchumi, kiutamaduni, lakini vile vile kimaslahi ya watu wetu, kwamba watu wa nchi hizi mbili walikuwa wamekaribiana sana, wakitembeleana, wakifanya ndoa pamoja, na hawakuwa na ubaguzi hata kabla ya muungano, hawakuwa na ubaguzi. Kwa hivyo ni muungano ambao umekubalika Na umetusaidia sana, umeleta maendeleo makubwa sana. Naona hali ya Zanzibar ilivyokuwa zamani na hali ya Tanganyika zamani kabla ya uhuru. Hivi sasa hivi kumetokea mabadiliko makubwa sana na maendeleo makubwa sana. Maisha ya wananchi yameboreka na hali yetu ya ulinzi vile vile imeimarika kutokana na muungano. Kwa hivyo tunarudia tena kuwashukuru viongozi wetu wa asisi, walilofanya ni jambo la maana sana, na tunanasihi vijana wetu pamoja na wazee tuliokuwa hai tujitahidi sana kudumisha muungano huu. Muungano umeleta historia kubwa hata ya kusaidia kukomboa nchi nyingine za bara la Afrika ambazo zilikuwa zikikandamizwa na ubeberu. Tanzania imekuwa mashuhuri sana kwa sababu ya kuungana, kwa sababu ya muungano huu, na imekuwa kama ni mfano bora katika nchi zote za Afrika na dunia kwa jumla. Watu wengi sana wa nchi za nje wanahusudu muungano wetu na kwamba tunafaidika nao vizuri tu. Kielimu vile vile tunaungana kwa kuwa tuna ma university mengi sana sasa hivi, na vile vile kiafya tunasaidiana katika mambo ya matibabu. Kama zingelikuwa nchi hizi ziko mbalimbali, ingelikuwa ni vigumu sana leo kutoka mgonjwa hapa kwenda kule, isipokuwa kwa gharama kubwa zaidi. Lakini hata mimi nimetibiwa Muhimbili, hata na wao vile vile wanakuja hapa wanapata matibabu. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwa kweli kimeleta tija kwa wananchi wetu. Mazao, ardhi yetu ni ndogo, lakini Wazanzibari wengi sasa hivi wanamiliki ardhi Tanzania bara na wanafanya shughuli zao za kilimo au za kujijenga kiuchumi, wanafaidika sana. Na wenzetu vile vile wanafaidika kwa kiasi fulani, watu wa Tanzania bara wanafaidika kwa kiasi fulani wanapokuja hapa kuwekeza, kusaidia nchi yetu iweze kuwa na maendeleo makubwa zaidi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kiulinzi tunaona kama tumepiga bao zuri sana. Kwa hivyo tunawapongeza viongozi wetu na wananchi wote kwa kukubali muungano huu, na tunanasihi sana waendelee kuheshimu muungano na kuulinda na kuona kwamba ni nyenzo pekee inayofanya watu wa nchi mbili hizi ambazo sasa ni nchi moja kuwa huru kamili. Ubeberu hawezi kupenya kama watu wameshikamana vizuri sana. Kwa hivyo tunaupa heko muungano kama alivyosema jana kiongozi wetu kwamba muungano huu sasa hivi kuna watu waliozaliwa kabla muungano kama kina sisi, lakini wale waliozaliwa baada ya muungano wale hasa ndio wanaofaidi huu muungano wenyewe, maanake wamekuta kila kitu kimeshatandikwa, na tunaendelea kwa pande zote za kiuchumi, kiutamaduni na kielimu na kila kitu. Tunafaidika sana na muungano wetu. Tunashukuru sana na tunashukuru wananchi kwa himaya yao ya kuona kwamba muungano huu ni nyenzo pekee inaweza kuendeleza Tanzania yetu ya leo.
Naam, mtazamaji wa ASAM Online TV, kama nilivyokuambia awali, hapo leo tumepata kuzungumza na wazee. Nadhani pia umepata kuwasikia changamoto ambazo hapo awali zilikuwepo kati ya Tanganyika na Zanzibar. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim. Hadi wakati mwingine, nikutakie siku njema. Asante.